Uongozi unaambia usimseme kiongozi, unamsema mtu, unamface, unamwambia ukweli, unaambia usimwambie mtu ukweli. Mimi naamini kumwambia mtu ukweli ndio sehemu yake kujirekebisha. Unapomsema mtu ndio sehemu yake kujirekebisha. Sisi mashabiki, sisi wanachama tunapata nafasi gani ya kusema uongozi? Tunapata nafasi gani ya kuambia ukweli uongozi? Kupitia media. Kitu hakiko sawa, tutaongea. Ukikifumbia macho kitu unajenga jira, yaani unajenga hasara kubwa ambayo hasara sisi tunaipata wana Simba, tunashindwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Tunasuasua. Unaona msimu huu klabu bingwa tulivyoanza, inawezekana sio squad kubwa kuelezea kwa sababu tushie kufungwaga na tukafuzu robo finali. Lakini Simba uongozi wake kuna nini ndani ya uongozi wa Simba? Je, tuamini kweli kuna watu wanatumika ndani ya Simba? Na upande wa pili,
Si ndio hiki ambacho nilikuwa kizungumza Ally Kamwe, na nakumbuka pia nawewe kusema kwamba ili Simba ipo kwenye Young Africans ubingwa, mwache kugombana kwenye uongozi wenu. Ally Kamwe alikuwa anazungumza haya muda sana kabla hata haya hajakuwa makubwa.
nini kipo ndani ya Simba?
Kuna kidudu mtu inavyoonekana.
Nani?
Sasa hapo ndio tuwaulizeni nyie wenyewe.
Eti nani yupo ndani ya Simba? Nani? Tumsomea albadili huyu mtu. Huyo nani? Ujue watu wanashindwa kuelewa. Klabu ya Simba ina mashabiki. Klabu ya Simba ina wanachama.
Ndio.
Klabu ya Simba ina mashehe. Klabu ya Simba ina wachungaji. Klabu ya Simba ina wachawi. Klabu ya Simba ina waganga. Yaani imegawanyika part. Hii ni tunasema crew. Umeelewa vizuri? Sio kila mtu anapenda anayoendelea kwenye ndani ya klabu yetu sisi Simba Sports. Kiongozi anakuja mbele leo anatuambia kuna baadhi ya watu au baadhi ya viongozi wa Simba wana matatizo ya afya ya akili. Maana kuna vitu vinaendeleshwa vipo sawa.
Havipo sawa.
Leo hii Magori anakuja anasema, tunamsikiliza sisi. Anasema kiongozi katoka kaacha uongozi, lakini anataka kujiona yeye ni mkubwa anayejua Simba kuliko watu wanaoongoza. Inaonyesha wazi ndani ya Simba viongozi wanaingiliwa majukumu yao. Ukimsikiliza vizuri Magori, kuna future unaipata kwamba uongozi wa Simba uliokuwa madarakani unaingiliwa majukumu na viongozi waliomaliza muda wao.
Yaani kama kuna
Na ndio maana ukimsikiliza Magori mara ya mwisho akasema kama unataka uje uongoze ndani ya Simba, uje ugombee. Ulimsikiliza Magori akiongea. Tafsiri sahihi inaonyesha kwamba inawezekana kutoka kwake Magori kuwa kiongozi ndani ya Simba, inawezekana kuna watu wanakuja kumuingilia katika majukumu yake. Uongozi.